Sijagusa ni maeneo gani for the purpose, lakini tumeyawasilisha kwenye mamlaka kuiomba tuzungumze nao. Kwa hiyo nimezungumza kwa ujumla mchakato tuliochukua na mambo ambayo tunafikiri sio sahihi kulingana na mjadala ya wadau. Tunaomba mtusaidie kufikisha, na tunaomba wenye mamlaka wakisikia wajue kwamba tunafanya hivi sio kwa kiburi, ni kwa unyenyekevu, kwa upendo na kwa uzalendo kwa taifa letu. Tusitendeane kama wanyama, tutendeane kwa haki ili tuwe na taifa lenye amani, umoja, undugu, pendo na mshikamano. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana.
Haya, waandishi wa habari, tunakaribisha maswali machache kwa ajili ya ufafanuzi ili muweze kupata uelewa ambayo Mheshimiwa Rais ameyasema. Tutachukua maswali machache, tutakuwa na maswali mengi sana, na utakapoanza swali lako naomba utaje jina lako, media unayotokea na swali lako kwa ufupi. Karibuni. Karibu.
Asante, mimi naitwa Raidhani wa Jambo TV.
Nani?
Raidhani Jambo.
Raven.
Mi swali langu la kwanza ni kuhusu sehemu ya wastaafu ambao umedai kwamba wanashiriki kuligawa taifa. Pengine kwa TLS kuna research yoyote uliifanya kuhusiana na hiki ambacho unakizungumza, lakini wastaafu wao unaolenga wanaligawa taifa kwenye misingi gani? Yaani nafasi yao ni ipi ambayo inaonekana imehusika kwa namna moja ama nyingine kutufikisha hapa, lakini mahususi ukiacha kwa serikali ambayo rais anaiongoza, ninyi kama TLS mnafanya nini ili angalau hawa wastaafu ambao ninyi mnafikiri kwa namna moja ama nyingine wamechangia kufika hapa, pengine kukutana nao na kuweza kujadiliana ili mambo yaweze kwenda sawa sawa? Hilo sio swali langu.
Asante. Mwingine? Yes, karibu.
Asante. Mimi naitwa Faki Soki na naandikia Mwanahalisi.
Faki.
Pengine wajibu wa TLS kuishauri serikali, na hapa kati kulikuwa na mivutano wa NIDA na INEC pengine na Polepole kuhusu swala la hii mifumo kusomana, na kulikuwa wasiwasi mkubwa juu ya hiyo uchaguzi, pengine hili swala likarejesha wananchi nyuma kwenda kupiga kura. Sasa nyinyi kama TLS mmefanya hatua yoyote kuzungumza na hizi taasisi zote? Asante.
Okay, karibu. Niliona mkono hapa.
Asante. Mimi naitwa Joseph natoka The Chanzo. Yeah, swali langu Mheshimiwa Rais ni kwenye taarifa yako umemention kwamba mmeongea na watu kutoka TCD ambao ni wanatoka TLS. Tunafahamu ndani ya TCD kuna watu wameshiriki uchaguzi na Chadema ambao wamejitoa. Na kama nimesikia vizuri maoni ya wadau ni kwamba mambo yaelimishwe ili uchaguzi uwe fair. Ni wadau wapi? Wadau hao hao ambao unaona ni wanachama wa TCD pia ni watu ambao pia bado wanaendelea kushiriki uchaguzi. Nilitaka kufahamu kutoka kwenye maoni yao kama wadau, walisemaje kuhusu wao kushiriki ikiwa hali halisi hairuhusu. Swali la pili ni nitaka umemention kwamba Chama cha Mapinduzi hakikushiriki kabisa, hakutuma mwakilishi na wakasema kwamba wako busy na shughuli zao hasa za kuteua wagombea. Kwa maono hayo nadhani kama Chama cha Mapinduzi ambacho ndicho kinaendesha serikali hakijaweza kufika kwenye vikao muhimu kama hivi, unaweza kusema kwamba labda ndo wanakwamisha mazungumzo kwa sasa na kufanya marekebisho kuelekea uchaguzi unaokuja. Asante.
Okay. Yes.
Naitwa Fadhili natoka Jambo TV. Naomba niongezee kwenye swali aliloongea Rufaa kwamba CCM.
Sorry, unatokea media gani?
Naandika na vyombo mbalimbali natokea Royal TV.
Okay.
Katika kipindi cha miezi michache iliyopita mlitoa taarifa kuhusiana na watu waliopokea au wanaodaiwa kutoka. Labda mamlaka husika ziliwatafuta kutaka taarifa hiyo, na baada ya hiyo taarifa kuitoa, ni hatua zipi ambazo mliona zimechukuliwa? Kwa kufuata historia hii, mnaona haya mambo ambayo mmependekeza yakichukuliwa hatua, na endapo hayatochukuliwa hatua, msimamo wenu ni upi au mnatoa tahadhari ipi kwa wanachama wenu?
Basi.
Nafikiri tuanze nayo kwanza.
Asante. Kwanza ndugu Ryan wa Jambo ameuliza wastaafu wanashiriki kuligawa taifa. Unajua siku hizi kushiriki kuligawa taifa kunaweza kukawa actively au passively. Si hali ya kawaida kuwa na nchi yenye wastaafu wa ngazi za juu katika mtifuano wa namna hii, usiwasikie wakijaribu kulileta taifa moja. Lakini tukiwasikia wakiongea, wanaongea utafikiri wako active, labda ni mgombea ana nafasi yake ya kugombea. Yaani hawazungumzi katika hali ya kulileta taifa. Nadhani tulidekezwa sana na Mwalimu Nyerere, baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Kumekuwa na wastaafu wachache tunawasikia kama Mzee Butiku, Mzee Joseph Warioba, lakini majority wala hauhitaji. Ni sawasawa ukiniuliza kwamba mmefanya utafiti gani, ni sawasawa na kuniambia umefanya utafiti upi ili kujua Wakristo wengi wanaenda kusali Jumapili kanisani, wengi wanaenda kusali Jumapili. Hilo halihitaji utafiti, kwa sababu ni mambo ambayo unayaona na unayasikia kwa kuangalia mazingira. Kwa hiyo sio swala la kiutafiti, ni swala la kiuhalisia tu kwamba tunaangalia facts, tunaangalia mazingira, wanawajibika, je, wanatimiza wajibu wao? Je, tunawasikia wakizungumza kwenye mambo yote critical ya kitaifa? Huwasikii kabisa, hawasikii wakilileta taifa pamoja. Yaani tunakuwa kama ni taifa la masela, yaani wote kila mtu yuko tu kule hey, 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 hey. Kuna wakati lazima kutoka. Nilisema mahali fulani, hata kijijini kunapotokeza vurugu au jambo lisiloeleweka, wazee huitana chini ya mti. Jamani, nani anachafua kule kisimani? Kila siku tunakuta mtu kajisaidia au mtu kafanya, nani anafanya nini? Ah, lile jambo tusilione bwana. Ah, fulani bwana, ondoka hapa kijijini kwetu bwana. Ndio utaratibu wetu hata kijamii. Kwa hiyo hilo ndio tulikuwa tukilihitaji kutoka kwa wazee. Bwana Faki kutoka Mwanahalisi ameuzu kuhusu hii taarifa ya migongano au kusomana kwa mifumo IDA, INEC na CCM. Hata mimi nimezisikia tuhuma hizi, maelezo yao kutoka kwa Polepole. Tukubaliane kwamba uchaguzi wetu substantially ni manual, but partially ni digital. Lakini sehemu kubwa tunahesabu kwa, lakini kuna sehemu tunasema tu transmit sasa zile information tunatuma kwa WhatsApp au tunatuma kwa nini. Yale maelezo ya Polepole ni mazuri, lakini hayana fakti. Yani kodi zipi? Yani hajatupa kodi. Yani unajua ili mtu akupe mfumo unaosomana lazima akudadavulie zile codes. Sisi kama TLS ni wanasheria, lakini sio expert wa IT. Ili ni expert kujua labda katika information technology au katika digital world hii aspect ninaicapture vipi ili kuform a cause of action or to form a factor which can form a cause of action. I need better fact and better particular. Sisi TLS tuna extend mikono kwa Mheshimiwa Polepole, asiogope. Sisi yetu ipo, anwani yetu ambayo anaweza akatumia maneno yote yale ya faragha akatutumia zile particular, ili tuweze kukaa sasa na wataalamu tuweze kuona hichi anachokua, kwa sababu mtu akisema tu mifumo inasomana, Kila mifumo inasomana. Hata mimi ninavyokutumia email, mfumo wangu na wewe umesomana, ndio maana unapokea email yako. Sasa yani inasomanaje? Yani pale ndipo ninapotafuta pa kuform cause of action, na kwamba ikishasomana what comes at what level. Sasa kila kitu kanaitwa kisheria wanasema better fact. Kwa hiyo mimi namuomba Polepole kwamba tuko tayari sisi kushiriki kuchallenge hili jambo kisheria, lakini kwa kupata better fact. Lakini kwa sasa jinsi ilivyo, naweza nikasema ni maelezo mazuri, lakini ni ya hisia zaidi kuliko uhalisia kisheria. Yanaweza kawa ni halisi, lakini kisheria bado hayafikii uwezo wa kufanya nini, wa kufomu kitu. Kwa mfano, kwa kuniangalia sura tu unaweza ukahisi Mwabukusi ni mlevi, lakini that is not a conclusive fact. Lazima uende zaidi, unipime mkojo, unipime nini, ujue huyu kweli ni mlevi na kama ulevi wake ukoje na nini, ili sasa uweze kufomu. Lakini kwa kuniangalia sura tu jinsi nilivyo, naweza nikawa nashabihiana na ulevi, kumbe sio ulevi, ni stress tu za maisha. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwamba baba tuliangalie kwa aspect hiyo kwamba I'm not disputing ile hoja, lakini sisi tukipata better fact we can take action, kwa sababu lazima tuangalie ni shida iko wapi, na hili jambo ni la kitaalamu, kwa hiyo hatuwezi kulizungumzia kwa zile. Kwa hiyo kwa kuzungumza uwizi wa kura, wote tunajua kura zinaibiwa, sio kitu cha kudanganya. Mimi mwenyewe niliibiwa kura, nina fomu zangu zote nilizipata, nimefika kwenye chumba nikamwambia tumekutafuta muda mrefu, ulichelewa sana, wakati mimi ndio wa kwanza kufika kwenye kituo hata kuliko maboksi. Nikamwambia sasa matokeo tunayo huku kwenye kompyuta. Uwizi wa kura upo, lakini sasa unaibwaje kiteknolojia? Ndio tulitakiwa better fact. Huu amanyo mimi naweza nikakupa experience unavyoiba, lakini huu wa teknolojia aliyousema Polepole, nadhani anaweza kawa na hoja, lakini ili uijibie lazima upate better fact, vinginevyo tutakosa uhalali. Yani hatutakiwi kufanya kazi on mere strong suspicion. We need better facts zinazoform kitu ambacho tunaweza ikawa ni actionable kwenye sheria. Umeuliza kuhusu vyama, Joseph ameuliza kuhusu vyama vilivyo katika TCD na vyama vinaendelea kushiriki. Yaani ni hivi, sisi TLS hatukuwa pale tunasema mtu asishiriki ashiriki uchaguzi. Tulikuwa tunavisikiliza vyama na kila chama kina slogan yake. Chama cha kwanza kilichoko TCD ni CCM kinachosema Oktoba tunatiki. Chama cha pili kilichoko TCD ni Chadema, wanasema no reform no election. Chama cha tatu ni ACT wanaosema piga kura, linda kura, usimwachie nyani shamba. Hatuwezi kuliacha shamba hivi hivi, lazima tuingie tupambane na nyani humo humo, tujue nini kitaendelea. NCCR walisema wao hawana pingamizi, wanaridhika na marekebisho. Kwa hiyo sio kwamba wote walikuwa na common, sisi nia yetu ilikuwa ni kujua nini wanazungumza. Kwa hiyo tukaenda zaidi, huyu Chadema ana hoja gani? CCM ana hoja gani? Nani ana hoja gani? Kwa hiyo ule uchambuzi wa kitaalamu ndio ukatuonyesha baadhi ya hizi maeneo kwamba huyu Chadema anapolalamika asemi uongo, ana hoja katika maeneo haya, kwa hili na hili na hili, tukayagusa. Na huyu anayesema marekebisho kweli, marekebisho kweli yalifanyika, hata jina la tume limebadilika, lakini kuna substance hazijabadilika ambazo ndo zilikuwa mischief zilizokuwa zikilalamikiwa, kwa sababu unaporekebisha sheria au rekebishi tu ceremonial, unarekebisha kutibu mischief. Yani unarekebisha, unaporekebisha kifungu cha mawakala unataka kutibu nini? Unaporekebisha kifungu cha fomu unataka kutibu nini? Unaporekebisha kifungu cha kujumuisha unataka kutibu nini? Haufanyi tu marekebisho kama biashara ya serembua, pale utakuwa unaharibu na haitakuwa utaratibu wa kisheria. Kwa hiyo tuliwaelewa kila mtu na umoja wake, lakini mwisho wa siku haya ninayoyasema ndiyo wote tulioyaona kwamba meza ya mazungumzo ni muhimu, ili kusiwe na Oktoba tunatiki, kusiwe na Oktoba piga kura linda kura au no reform, no election. Wote waende kwenye uchaguzi, Washiriki, lakini tufanye yale ambayo tunafikiri yatawafanya wote wajisikie kwamba katika uchaguzi huu. Fadhili ameuliza CCM ilikuwa ishiriki mazungumzo na wasiposhiriki au wasipokubali tutachukua hatua gani? Unajua mazungumzo ni hatua ya hiari ya kistaarabu. Huwezi kumwambia njoo nitakuzungumza, usipozungumza nitaenda mahakamani, maana yake hujaheshimu. Kwa sababu kama unavyomwalika mtu kwenye mazungumzo lazima uheshimu orizi zake, na lazima ukaa kama CCM kwanza. Yaani unajua lazima uelewe CCM ni chama cha siasa. Ni sawa na mtoto uliyempa pipi mbili, unamwambia mpe mwenzako moja. It's not an easy exercise. Hata kama ndio ulinunua. Na unaweza ukafanya akatupa chini zote zile mbili, analia na kutupatupa miguu. Kwa hiyo tujaribu ni namna ya kuengage na kureengage, kuzungumza na kusemezana. Kwa hiyo ni swala la mchakato, lakini tulikuwa tunasema tunahitaji kwenda kasi. Tusiwekeze mbio, kwa sababu tuna mbio sana za kuingia kwenye uchaguzi kuliko mbio za kurekebisha na kusikiliza maoni ya watu. Marekebisho ya kuzingatia kanuni za uchaguzi zirekebishwa bila kuzingatia maoni ya wengi. Lakini vile vile tuligundua kwamba CCM walitujibu, sisi walichotujibu, tuko kwenye mchakato wa uchaguzi. Katibu mkuu hayuko ofisini kuteua mtu wa kuja. Tukasogeza mbele, wakatuambia subirini tutawajibu. Hatujajibiwa mpaka leo, lakini tunaamini it's not too late. CCM ndio wanaunda serikali, kwa still kwamba tunapomwandikia rais bado tumemwandikia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa namna moja au nyingine nao tunaamini wanashiriki kwa namna hiyo. Kuna swala la Anthony kutoka Watetezi TV, watu waliopotea hatua gani zilichukuliwa? Kimsingi mpaka sasa hatujapata any actionable steps iliyochukuliwa. Na hii lazima muelewe kwamba fanyeni utafiti. Maamuzi mengi ya mahakama tunapojaribu kupeleka ili mahakama itoe shinikizo, maamuzi yale yanatukata miguu. Hata juzi tulienda na swala la Mdude, wote mliona. Lakini kwenye swala la Mdude mahakama ilidevelop kitu fulani. Mkisoma mahakama imedevelop jambo. Kasomeni, katafuteni ule uamuzi wa Mdude, ikiwemo kuhoji inakuwaje jeshi la polisi linaunda timu ya wataalamu kuchunguza jambo alafu inarudi inakaa kimya bila kutoa taarifa kwa umma. Inakuwaje ofisi ya DPP au ofisi ya mwanasheria mkuu inapokea hati ya habeas corpus kwa mwananchi ambaye amekamatwa kwenye mazingira yanayoleta utatanishi, badala ya kuagiza uchunguzi inakimbia kufaili counter affidavit mahakamani na kuleta mambo ya kisheria na kibishani bila kutaka vile vyombo vilivyoundwa vifanye kazi. Kwa hiyo mahakama imedevelop kwa sehemu fulani kuextend kwamba kuonyesha kwamba labda tujaribu mbinu mbadala kuliko kutumia habeas corpus rule ambayo kimsingi masharti yake yanatubana na kutupa fursa nzuri ya kutaka uwajibikaji. Kwa hiyo tuseme tu sisi kama TLS tunaendelea kustadi na tunaanza upya. Kwa mfano masuala ya baadhi ya kesi zilizofunguliwa, baada ya kufanya uchambuzi tutaona namna gani tuanze. Hatuwezi kukaa kimya, hawa wenzetu lazima warudishwe, na yoyote anayewachukua, ile ni uhai, wale ni watu, ile ni damu iliyoumbwa na Mungu, tunawadai wakiwa hai, hatutachoka. Kwa hiyo hatujapata kitu chochote tangible mpaka sasa, lakini kisheria kuna ka development kidogo tumekapata. Nadhani huyo ndo alikuwa wa mwisho.
Basi tutakuwa na raundi ya pili ya mwisho kabisa, kama kuna mtu yeyote bado ana swali. Naona hamna. Basi labda tunaweza tukawaaga.
Yeah. Basi ndugu zangu waandishi wa habari, niwashukuru. Nina maombi mawili makubwa kwenu. Waandishi wa habari, ninyi ndio memory ya taifa from time immemorial. Ndio maana Herode alipokuwa amechanganyikiwa, ameleta pale wapiga ramli nani, wote wameshindwa.
Waliotegua kitendawili Yesu atazaliwa Bethlehem ni nani? Scribes, waandishi wa habari. Nyie ndio memory institution ya nchi. Tumieni kalamu yenu kuhoji, kudadavua na kuhimiza namna bora ya kutekelezwa kwa hatua za kidemokrasia. Fanyeni comparative analysis toka mfumo wa chama kimoja mpaka kuja kwenye siasa za vyama vingi, toka tulivyoanza 95 mpaka tulivyofika. Ndio habari saa hizi hii za usajili, sijui jezi ya Mwabukusi imeregea nyuma, ni ndevu kama serebua, yani hazitusaidii kama taifa. Liponyeni taifa kupitia kalamu. Mna uwezo wa kuteka uwajibikaji. Wote tuna changamoto, tuwe na kiasi. Hata mtu akiona, hebu legeza kidogo mkono hapa, mwambie ndugu, hebu tupambane kwanza kuhusu taifa, alafu baadaye tukae kama kamati. Tunalihitaji taifa hili kuliko kitu kingine chochote kile. Tusikubali Mtanzania yoyote anyanyaswe, tusikubali chama chochote kinyanyaswe, kwa sababu siasa za vyama vingi sio uadui. Na kama tukiona siasa za vyama vingi hazitufai, turudi bungeni tufute, turudi kwenye chama kimoja, chama kishike hatamu, ili tujue nchi yetu ni ya chama kimoja. Nia yetu kubwa, tuwe na umoja, tuwe na upendo, tuwe na utulivu na mshikamano kama taifa. Vurugu hizi ni wachache sana wanazichochea kwa maslahi yao, ili tusiwe stable, waendelee kunyonya rasilimali za taifa hili. Waandishi wa habari na wahusia, kalamu yenu hebu extend huku, angalieni nani wanakuwa nyuma ya huku investigative journalism, nani wanakuwa nyuma ya haya mambo. Kwani wanachochea tuvurugane kwenye mambo ya kuzungumza, taifa tulilozoea kuzungumza? Wanafaidi nini? Utagundua kuna sehemu wamechomeka mirija afu wanatuweka wazi sisi huku. Sisi tunatekana, piga marungu, tukanana matusi ya nguoni, vurugana, chinjana, watoto wao wako kule, wao wako huku wanakula, wanaenjoy. Nchi inateketea. Mwisho wa siku mimi na wewe tutalaumiwa. Tuwajibike. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Tanganyika. TLS Section 4. Asanteni sana.